Dada wangu anafanya, ndio yeye anafanya makeup there. Umepaka eyebrows. Na hii kitu hujapaka vizuri. Kwenda hivi si ulionyesha na mwalimu. Hebu. Ndesa amepaka vizuri. Ni second day kwa nini? Ni siku ya pili kwa shule guys.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yanafanya makeup. Hiyo ni 25K for 2 months. Iko Nairobi, London Gala Street, LNG Plaza, house number 41. It is located inside Nairobi. VIP Queen Hairdressing Academy is located within Nairobi County, guys. London Gala Street, LNG Plaza, house number 41. Yes, so if you want to make a skill during your headache to consume other ladies' headaches in terms of beauty, you come to this college by the name VIP Queen Hairdressing Academy, whereby you are going to locate yourself outside with skills like hairdressing, nail and dreadlocks and makeup, whereby you'll consume the society with the same. Yes. Mwiti kuja usomee nini massage huku. Kuja usomee massage huku. Fanyia wanaume massage, Mwiti unaweza kuja unasomea hii shule. Inaitwa VIP Hairdressing Academy. Unasomea massage 2 months na 25K yako unatoka ukiwa unajua kufanyia either wanaume ama mademu massage. Yeah. Kuna accommodations right now guys inside VIP Queen Hairdressing Academy. Academy. Academy guys. Academy guys. Yes, oneni guys, mwanadada wangu anafanya, ndio yeye anafanya makeup there. Umepaka eyebrows. Na hii kitu hujapaka vizuri. Kwenda hivi si ulionyesha na mwalimu. Hebu. Ndesa amepaka vizuri. Ni second day kwa nini? Ni siku ya pili kwa shule guys. Na yeye anasomea makeup. Ni lana, ni fresha. Ni fresha guys. Mnaona ni fresha. Anaendelea.
Kujifunza, yeye anajifunza makeup guys. Hazitoshani, sinamwambia hazitoshani hebu. Eh, hazitoshani, hii inafaa ikuwe imefika hapo hivi.
Iko sawa.
Ameikata. Ziko sawa? Eh, watu wanasema ziko sawa, watu wa makeup. So guys, we are inside VIP Queen Salon. Ukitaka kuja kusomea makeup ni 25K 2 months. 25K 2 months. Hair dressing kama hii ya wanafanya. Si mnaona hawa ni studio wanafanya, si mnaona venye. Nyinyi ni lana. Eh, si mnaona lana guys wanajua. Mmekuja hapa tangu lini? Mmekaa hapa sana? 2 weeks. Imagine wanasuka, si mnaona wanashika haraka. Ni 30K for 3 months guys. Yeah. Unaona hawa ni learners. Kusuka. Yeah, so yeah, sorry. Ati?
Iko sawa.
Simu yangu imeanza kuwasha. Leo unafaa unene. Sikuja umsaidia kubomoa. Anafaa asukwe leo, zinakaa aje. Nilizikata. Utawekwa leo? Guys, welcome VIP. VIP guys, Hairdressing Academy guys. Hairdressing VIP Queen Hairdressing Academy, whereby the skills like hairdressing is being accommodated, dreadlock is being accommodated inside. Oh, VIP, welcome. Ndio hiyo account guys, wacha niwapandishie account. You follow that account for more information guys. Account here, yeah. Follow that account for more information guys. That's the account. Account ya VIP ndo hiyo guys. Yeah. Unaona guys, hiyo ni nini shule. Sasa hao ni wanafunzi wanaendelea kujua. Wamekaa huku 2 weeks na washajua kushona, kusonga. Unaona? Yeah, so follow hiyo ndio account ya shule guys. Follow that account for more information guys. You come, naona my lovely wedded wife anafanya makeup guys. Anangojea headmaster akuje amsaishie kama amepaka approve kama hiyo amefanya vizuri.
Second day.
Sorry? Yeah, so guys, welcome.
Welcome guys, welcome guys. Simu yangu ina VIP Hairdressing Academy guys. Iko wapi? Iko Nairobi County guys, Ronald Ngala Street, RNG Plaza, house number 41 guys. Ina offer courses like hairdressing for 3 months, 30,000. VIP Queen Hairdressing Academy, ndio hiyo guys, ndio hiyo. Makeup ni 2 months guys, 25K. Kuna nails, nails ni 2 months, 25K. Ina offer courses kama hizo guys. Ukikuja hapa unaweza lipa nini? Yes, hairdressing, hair dressing guys. Wanasukisha nywele, hiyo ni course ya 3 months, 30K. Massage for 2 months guys, 25K. For more information, this is the account. Nani ame does not exist. Kwani ameenda wapi? Yeah, that is the account guys, you can follow that account. That case za Kenya guys. Hiyo ni kusoma kuhusu nini? Kusoma kuhusu kusonga nywele. Yeah, makeup nafanya pia makeup guys. Nafanya pia makeup. Makeup ni 2 months 25K. Yeah, four than. Yes guys, so welcome to Queen VIP Queen Hairdressing Academy. It is located inside Nairobi guys, Ronald Ngala Street, RNG Plaza, house number. Combination ukikuja shule tunaweza ongea guys. Combination wanakupea discount. Ukitaka kufanya course mbili ama tatu wanaweza kupea discount guys. Account ya shule iko hapa, sijui mbona wameanguka. Yeah, ma refer to that account guys, ni kama amepigiwa simu maybe. Yeah, inaitwa VIP Queen Hairdressing Academy guys. Iko hapa tu Nairobi. Iko hapa tu Nairobi guys. Yuko mbali. Iko hapa tu Nairobi. Unakuja unafanya course yako for 3 months kusuka nywele. 3 months kusuka nywele unalipa 30,000, unatoka na skills. Unafanya course ya nails 2 months 25,000. Unafanya course ya makeup 2 months 25,000 guys. Ako sawa, ako sawa, she's doing better guys. Tuko na yeye hapa shule. Tuko na yeye hapa shule guys. Ndio huyu. Yeye anafanyanga makeup, ndio huyu. Ashafanya course yake sasa sijui kama anangojea headmaster amsaishie kichwa aone kaa imekuwa completed.
Nangojea mwalimu wangu.
Uko sure iko sawa? Inakaa wenye amefanya. Ulionyeshwa hivyo na mwalimu last time?
Eh.
Nairobi ni kubwa. Hapa Ronald Ngala Street guys. Ronald Ngala Street, RNG Plaza, house number 41. Ukifika Nairobi uliza tu RNG Plaza iko wapi. Ukifika RNG Plaza ulizia VIP Queen Salon, utadirectiwa hadi hapo. Hapo ukipanda tu hapo RNG Plaza utadirectiwa.
Yeah, hapa wanadada wako hapa wanajifunza skills. Wako hapa wengi sana. Unaona? Wow. Wanajifunza skills za kusuka. Hawa wamekuja last week na washajua. Hapa hata unaweza jua na month moja, si lazima ukae hizo nini. Unaweza jua ni ile sasa, kuna wale wa kulearn slow, kuna wale wa haraka haraka. Ni how much? Hairdressing, kusuka nywele ni 3 months 30K. Kama ni makeup ni 2 months 25K. Kama ni dreadlocks ni 2 months 25K. Yes, na wale wa kutoka mbali kuna accommodations ya 8000 per month. Heri kusuka, kusuka ni 30K. 30K 3 months. 3 months 30K tu peke yake. Unatoka na skills ya kujua kusuka guys. Hii ni part time jobs. Ni cheap hivyo, imagine, it's that cheap. 3 months tu unajua kusuka. Na hii hata hitaji makaratasi, unakuja tu na kenye bora uko na mwili yako, mikono zako, mdomo yako na macho yako ya kuangalia. Mdomo ni kuongelesha customer, macho ni kuangalia kazi yako venye umefanyia client, na ya masikio ni ya kusikiza customer kenye anasema. Alafu mikono ni ya kusonga na ku work on the body of the customer. We don't need papers, we don't need papers hapa. Ukikuja tu hapa bora uko na akili yako, tunatumia hiyo akili uko nayo yenye uko nayo, tunakupea skills. Location iko Nairobi guys, Ronald Ngala Street, RNG Plaza, S41, house number 41. VIP Queen Hair Dressing Academy guys. Yeah, unasoma makeup 2 months 25K. Unasoma nail 2 months 25K. Unasoma headache, mambo ya hair dressing hizi za kusuka 3 months 30K. Hivyo tu imagine, hata mtu wa class 8 pia anaweza kuja, mtu ajayeenda shule anaweza kuja. Hapa hakuna, hapa ni theory tu peke yake, ni practical, hakuna mambo ya theory ama kuandika. Wedded wife anafanya makeup, ako huko. Ashafanya assignment yake, anangojea asaishiwe. Yeah. Ukimaliza unaweza andikwa kazi. The way unaelewa na ukielewa vizuri unaweza pata job. Wanakuanga na salon pia wao wenyewe. Wako na salon iko huko kubwa sana. Ukionyesha persistence na passion ya hii kazi unaweza pewa, unaweza nini? Yeah, wenye wanatamaningi passion yenu ni kusuka ni 30K. 30K 3 months. Hiyo ni skills ya kusuka. Watu wa nails ni 25K. Watu wa makeup ni 2 months 25K. Watu wa dreadlock ni 2 months 25K. Exam ni ngapi? Hiyo ni pesa yote hadi exam, imagine. Hiyo ni pesa yote hadi exam. Hiyo 30K ni inasimamia kila kitu. Ndo huyu anafanya makeup. Ndo huyu anafanya makeup guys. Sasa wewe umemaliza? Chipo ya. Kula chipo. Ni njaa. Chakula yako. Oh, ndo hao wanasuka hapa. Hao wamekuja last week na washajua guys. Mnaona? Washajua kusuka. Kusuka ni 3 months guys, 30K. Full course. Kusuka, hair dressing. Anafaa asomee makeup guys, asitoke hivyo. Unaona guys, huyu naye anasoma na ndami.
Oh, ndio umeanza class leo? Ulianza lini? Next week. Oh, kidogo. Patie salt. Eh? Iko hapo ndani, usimwage, imetoboka. Oh, huyu mwanadada alianza next. Na ushajua unasomea nini? Yes, unaona yeye ashafanya homework yake. Amesuka aje? Hebu msaishie guys. Out of 10 mnampea ngapi? Ulijoin last week? Guys, huyu alijoin last week guys. Huyu alijoin last week guys. Huyu alijoin last week guys. Hebu mpeeni out of 10. Saishieni huyu out of 10 guys. Alijoin last week, amepewa kadamu ya suke. Out of 10 mpeeni. Ameiva. Anaweza ingia mboka, si ndio? Mpeni. Wamekupea 7 out of 10. Hiyo ni kubwa, si hiyo ni distinction, si ndio? 7 out of 10, hata wengine wanakupea 8. Uko na 1 week hapa. Eh? Sure. Wenye mnampea 0 hebu comment 0 aje sure. Mnampea 0 aje? Mnafikiria kusonga ni rahisi. Ati 0 0. Wale amejaribu. Kani last week amechain ako na wiki moja, oneni venye amekashika. Ha? Hebu tuone guys, tumemaliza huyo. Wacha tuone mwenye ako besti besti. Huyo ni amepata ngapi? Tumetoto ngapi? Huyo tumwekee ngapi? Ako na 1 week hapa. Wacha tuone tukombee na ule mwingine. Huyo ako na 1 week. Nyinyi wote mko na 1 week. 1 week. Tumweke haya, good. Huyo tumempea 7 out of 10. Haya, wacha tuone huyu mwingine. Haya, kuna huyu. Huyu na yeye sijui umefanya for how long? Uko 2 weeks. Guys, huyu ni wa 2 weeks. Hebu saishieni huyu guys, na yeye huyu ni wa 2 weeks hapa kwa shule. Mpeni out of 10. Huyu out of 10 guys. Out of 10 huyu ako na 2 weeks. 9, wamekupea 9. Wow. Wana perform. Wamempea 9, imagine guys. Oh, amesuka vizuri. Ndio hiyo. 9 out of 10. Besti besti huyu amepata 9. 2 weeks ameperform. She's performing. Mwalimu wenu anaitwa aje? Anaitangwa aje mwalimu wako? Huyu naye ni nani? Mwenye hii ako wapi? Mwenye hii ashike, tunapea mwenyewe ndo tuna. Aya, huyo mmempea 9. Thank you. Huyu amepata 9 guys. Yule mwingine alipata 7. Aya, wacheni wapelekee mwingine. Huyu na yeye ako, wacheni waletee mwingine. Huyu amepata 9. Huyo ni 9. Aya, wacha tuone huyu mwingine sasa. Huyu na yeye, wewe uko na how many hot here? Huyu ni 2 weeks. Aya, peni huyu Max. Peni huyu guys Max. Guy, huyu najua atapewa tu. Huyu venye ameachanisha. Peni huyu ako na 2 weeks huku guys. Guys, huyu ako na 2 weeks. Ati 10 surely. 10 out of 10. Hebu acheni ujinga. Ama hii 10 ilikuwa ya huyu, ngoja. Ngoja, hii 10 ilikuwa ya huyu. 10 ilikuwa ya huyu. Hebu komeni kwanza tuanze huyu upya. Huyu anakupea 4 5. Si ndio kali. Huyu ni 4. Sasa yako ndo imeanza kukuja sasa. Huyu ni 4, we ni 4, we umepewa 4. Haya, si unaona sidanganyi, ndo huyo amekupea 4, 4 out of 10.
Haya, wachani niwaletee mwingine. Huyo ni 4. Huyo anafaa arudie class. Ama apunguze masaa ya kuchelewa shule. Wachani niwaletee mwingine. Huyo ni 4, wamekupea 4. Huyo ni 4. Hivyo una haya, wacha niwapelekee mwingine guys. Kuna mwingine hapa. Kuna mwingine hapa. Wewe na wewe uko na how old ya? 2 weeks. Ah, huyo ni 2 weeks. Hebu saishieni huyu out of 10. Out of 10 guys. Huyu out of 10 ndo huyo. Out of 10 tumpe ngapi? 5 juu ya kuacha hizo. Unaona umeacha space kubwa. Wamekupea 5. Ah, ni watu wanasuka salon, unaona? Hizi umeacha mistake zako I think ni huku, unaona? Wamekupea 5. Na ni ukweli huyo naye ameachanisha sana. Yake inashikana. Si unaona hizo spacing.
Unajua kuna zingine hazinanga nywele.
Hata wamekupea 1. Haya, mwingine. Ah, wewe umepewa 5 exact, hiyo nayo inaeleweka. Ah, 5 hata ni mob. Haya, next. Wacheni wape mwingine. Kuna mwingine hapa. Kuna huyu mwingine hapa. Haya, tusaishie huyu guys. Tusaishie huyu. Tusaishieni huyu guys. Huyu tumpee ngapi?
6.
Oh,
Nani?
Wewe tunaambiwa nilete kwako na uko live TikTok. Hebu weka simu huku wewe.
Ati wanirate.
Wewe unataka kuretiwa hapa uko kwa TikTok.
Tena ni rate eyebrows.
Hebu kuja hapa.
Hebu ni retini venye nime
Hebu mrate guys. Hebu nimekuja kwake hapa mumrate venye anashika makeup. Hebu mrate.
eyebrows.
Rate makeup sasa. Wamekupea 6.
6, nimejaribu 6 ni mingi.
Mnampea ngapi guys makeup? Hebu mrate.
Ni eyebrows peke yake guys. Mpaka nishike eyebrows ndo tusonge kwa kitu next.
Wamesema 0. Hiyo nao ni chuki.
Hiyo ni chuki eh.
Guy, mpeni hata 1 surely. Aki wamekuandikia 0.
Hiyo nayo ni chuki.
Ai, wamesema malebo 0. Malebo 0. Na si uongo, si ndio hiyo unaona kana nadanganya. Si ni 0. Malebo mnampea 0 surely guy. Wamepea huyu 0 0 0 0 0 0 0 0.
Wenye wamefanya.
Guy, kwani hampendi mwanadada wenu? Ona 0.
Zero bana.
Ai, 2 days 0.
Wamhurumie tu. Hata kama ni kamoja.
Murumieni hata mpeni hata 1 surely. Lakini babe surely. Umepata aje 0 times 200?
Hawa watu wanipendi.
Ai, hata kama ni chuki manzi, hapana, mwekeni hata 1. Malebo ni 0 0 0 0 0 0 0 0. Wow.
Nirudishie simu.
Simu wao unaona unapewa 0 unataka kuingia TikTok. Hebu soma. Hakuna simu unashika hapa.
Ah, mimi sina time ya comments.
We soma. Kwanza hii simu naweka kwa mfuko. Anashinda kwa simu badala ajisomeshe. Jipake makeup.
Nangojea kuja. Ni eyebrows nilikuwa nafaa kuchora hadi nichore eyebrows ndo tuende kwa kitu ingine.
Usishike simu kwanza jisomeshe. Lakini nyinyi hamyuko serious mumpe.
Hebu weka hii wallet.
Aya.
Bado ina hang.
Aya guys, tuko aya, tukuje sasa kwa manual. Bado mna type yake 0. Hebu wachaneni na 0 wasione kani haya tuna rate 0.
Sasa
Aya guys, tuko hapa kwa hawa madem. Sasa hawa ni wenye mmemaliza hao hod.
Sasa nyi 3 weeks. Hawa ni 3 weeks guys, wanapambania kichwa moja. Onyesheni hao sasa. Haya, onyesheni ndo hao guys. Hao ni student kaa 15 wanang'ang'ania kichwa kimoja. Ndo hao. Hebu rating hiyo guys, hao wanafaa wa finish. Hao wapewe 10 over 10. Wow. Hawa ni 10 over 10 guys. Wamefanya poa. Yes. So mko how hot kwa hii shule? 3 weeks. Na mmerun hivyo. Mnapata 10 over 10. Hey, what is your person? Person yako ni gani? Inside the society? Kusonga. Oh. Alafu wewe, when you grow up, what you want to be like?
Asaluni.
Eh?
Asaluni.
A salonist. And when you grow younger? Yes. Aya, wacha tuulize huyu. When you grow up, what you will wanna be hit?
Hairdresser.
Hairdresser. Oh. Now when you grow younger?
TikToker.
A TikToker. Oh. Yeah, that's how what a beautician. Ati hapa. Aya, kuna huyu mwingine guys hapa. Oh, when you grow up, what do you want to be?
Hairdresser.
Hairdresser. Oh. And when you go more harder?
Still that.
Still that. Oh. What do you bring on the table? Hairdresser bado. Oh. Wacha tuulize mwanadada wangu. Wanasema wewe sasa wewe. Haya, twende nalo. Aha. Hi student, hi student. How is the school right now? How far is the school taking you right now after 2 days?
Nina improve.
You are improving.
Yeah.
What do you want to be when you grow up?
When I grow up,
Yes. Or you are already grown?
I want to be a pilot.
A pilot? Unataka kudrive nani crazy? Where? Pilot saizi wako anataka kudrive watu crazy kwa ndege na yeye mwenyewe anapata zero makeup surely. Anataka kuua Wakenya. Yes guys, namba ya shule ndio hii. My lovely wedded drive. Namba ya shule ndio hiyo guys. They're in every social media. Sasa mwalimu ndio nani hapa? Nyinyi wote ni student. Mwalimu ako wapi? Oh, amewaachia homework. Ah, amewachia homework. Oh. Okay, what can you discuss about the school? Is good climate, is bad climate? Good climate. What is the best between this school and the other schools in terms of courses in heading of release? What is the difference ukicompare na shule zingine?
Iko sawa.
Hii iko sawa. Iko sawa ndio nini? Like what is the difference? Like iko Nairobi, zile zingine ziko ushago.
Haina.
Ehe, mnafunzwa vizuri.
Na accommodation.
Ehe. Iko na accommodation. We mwenyewe unalala? Walai. Oh, how is the accommodation?
Sawa.
Mnakula vizuri? Breakfast, mkate imebrumbandiwa. Wow. Mnasikia guys, hao ni student. Hao ni student hao wote guys. Huyu ni accommodator. One of the accommodator here anasema shule iko sawa, anapakiwa mkate Blue Band, akikuja kusuka nywele ana smell Blue Band. Unaona ako na energy mbaya sana. Haya, we ni boarder. We ni scorer. Oh, how is the life inside the school?
Iko best. Yeah, so unataka kuweka business gani ukimaliza shule? Kuajiriwa ama kuweka business? Kufungua salon yako. Oh, what is your salon name? Utataka kuiita aje? 10 over 10. Oh, yeah. It's too much, guys. These are the student guys. Guys. Guys, tuko hapa VIP, tuko hapa VIP. Yeah, they are very social student, guys. They are very social student. Hapa mnachangamka, hakuna kukasirikiana. Ati ataita Mkamba salon. Ni ya Wakamba peke yao. Aya, kuna huyu mwingine hapa. What is your budget for this school? Yeah, wacha tuone huyu mwingine. Huyu ni student, umekaa for how long, student?
2 weeks.
2 weeks. Oh, umetokea area gani so far? Juu kuna mtu anataka kutoka mahali huko, anaona wapi?
Kasarani. Kasarani.
Kasarani. So every day you make a transport to here. Oh. Okay. Na unalala Kasarani? Uko accommodator?
Eh.
Oh, kwa hivyo unalala shule?
Eh.
Wow. How is the performance since you came inside the school?
Nice.
Nice. Water is consumable, food is consumable.
Everything is nice.
Everything is nice. Wow. What do you tell other students who don't have excuse inside the village?
I can tell them to come to VIP Queens Academy.
Yes.
We offer special.
Peso, they you offer? You offer?
We offer special.
Peso? Ngojeni, ngojeni, acheni kumcheka.
We offer special courses like hairdressing, makeup,
Acheni. Yeah, makeup,
dread, making dreadlocks,
making dreadlocks,
and other courses.
other courses.
Beautician, let me say those courses that belongs to beauty, beauty, beauty.
Oh, okay. Why did you choose VIP over other schools to beauty your headache?
I just VIP because there is enough teachers, enough teachers.
They have teachers? Enough teachers.
And
And
how can I explain that?
yes, how can I explain? And how can I explain? Yeah, sasa yes, kuna huyu sasa. Kuna huyu mheshimiwa hapa ndio anasukwa leo. Unasikia aje ukishikwashikwa na wanafunzi wa nini wa VIP? How do you feel?
Vizuri.
Una feel vizuri? We mwenyewe ni student. Oh, how old are you inside the school?
2 weeks.
2 weeks. Oh, how much have you consumed in 2 weeks in terms of skills? How much in percent? 100%. How much?
80.
80. 80%. Oh, what do you tell other villagers who don't have skills in beauty to inside their headache in terms of beauty?
Wakuja wacha kuitisha boyfriend kila kitu na kukula fare.
Kai, kai, wacha utachoma we koma. Anachoma. Kamesema. Ati mwache kuitisha ache kukula fare. Huyo ni boru bombo class. Huyo ni bombo class. Oh, kuna huyu sasa. Huyu ndio mwanaume peke yake ameamua Yeah.
Mko aje? Ah, mimi naitwa Vundi.
Unaitwa Vundi.
Niko hapa VIP Queens Academy.
Aha, kazi yako ni gani hapa? Aha.
Mimi ni msomaji.
Msomari.
Nilikuwa nasoma hapa.
Ah.
Lakini sasa nilihitimu last year.
Oh, wewe ulikuwa unasoma hapo.
Mimi nilikuwa nasoma hapa.
Kwa hivyo wewe ni Msomali.
Ah, mimi si Msomali.
Wewe ni msomaji.
Mimi nilikuwa nasoma hapa.
Aha.
Lakini sasa nilihitimu last year.
Ukahitimu.
Nikahitimu nikamaliza.
Aha.
Sasa nashuka huko VIP.
Oh, Unashuka.
Eh, nashuka huko VIP Queen.
Unashuka huko.
Eh.
Sasa hii unashuka.
Eh, sasa hii nashuka.
Oh, lakini si tuko hapa na wewe unashuka.
Ah, sasa hii sishuki.
Oh, ushuki sasa hii umesimama.
Nimekuja kutembelea warembo tu.
Oh, ndio ushuke.
Eh, ndio tu venye wanaendelea.
Eh.
Wakati tu kidogo.
Ehe.
Eh.
Ah.
Eh.
Oh, kwa hivyo wewe unasuka ama unashuka?
Mimi nashuka.
Unashuka.
Eh, nashuka huko VIP Queen Salon.
Hebu unajua sisikii vizuri. Unasuka ama unashuka?
Mimi nashuka. Mimi nashuka.
Guys, mimi nasikia.
Eh, mimi ni msusi.
Oh, yeye ni msusi.
Eh, mimi ni msusi.
Oh, yeye ni msusi.
Nisomea papa hapa.
Wewe ni msuka.
Eh, mimi ni msusi.
Huyu ni msuka. Yeah, Team Chichi tuko hapa. Wanasema wanataka wewe. Wewe na wewe ni makeup. Huyu ni makeup. Ah, unasonga. Eh, we malemo. Guys, ako wapi?
Aki acheni kuniita hivyo.
Huyu ni mwanafunzi guys, kama wale wengine, amekuja kusomea makeup. Ana
Aki msiniite hivyo.
Ashafanya kozi yake, asha make, anangojea mwalimu. Hii yake ina kazi mingi, asha nini. Yeah, so guys, tuko hapa is a very vibe place. Tuko hapa ni kusupu. Kwanza oneni tu viti, mali unakaa uko comfortable guys. Unaona? Unaona kwanza kitu ya kwanza guys, kuna hii domi, hii ndame. Unapewa ndame, unachangamkia ndame. Unachangamkia ndame guys. Unachangamkia ndame. Ukichangamkia ndame kidogo, mwalimu anakuja anakusaishia ndame yako. Unaenda kesho, kabla uanze kuchangamkia vichwa za binadamu, ushamalizana na ndame. Yo, so yeah, location to Corona and Gala Street, Ronald Ngala Street, LNG Plaza, LNG Plaza, house number 41 guys. If you want to visit us guys, unaenda pale TikTok najiita VIP Queen Hairdressing Academy. Queen VIP Queen Hairdressing Academy guys. You come here, you consume your skills, you walk outside with your skills, you share the skills inside the villages. Yes, fee ni 30,000. Kusuka yenyewe fee ni 30,000 only. 30,000 only for 3 months. Unatoka hapa na skills ya kusuka. Kichwa ni how much? Kusuka kichwa moja ni 30K 3 months. Yeah. Yeah. So this is where you are. Yeah. Hapa inaitangwa aje? VIP Queen Hairdressing Academy guys. Iko Nairobi County, Ronald Ngala Street, Ronald Ngala Street, RNG Plaza, house number 41. This is where skills is concerned. Yes, unasoma skills kama hairdressing for 3 months, 30,000. Tunafanya pia nail parlor. Nail parlor ni 2 months 25,000. Alafu kuna dread and dreadlocks, artificial dreads and dreadlocks, 2 months 25,000. Hizo zote guys. Makeup 2 months 25,000. Yeah. Welcome to VIP. Uko hapa na una skills kwa maisha. What does that? Na VIP iko hapa Nairobi guys. Unakuja kwa zako una learn pole pole. 2 months hata 1 month najua utakuwa umeshajua. Kama mademo amelearn 2 weeks na ndo hao wanajua hizi vitu zote guys. Imagine hao wako na 2 weeks hapa. Wako na 2 weeks hapa na ndo hao washajua. By the time wamalize hizo 3 months watakuwa wanaweza hata itwa State House wasuke wale mapie wa principal nini. Unaona? I get you the best here guys. We as Mkamba family, we get you the best schools ever, the best places ever in your life. Very recommended by the government. Here we have taught. Hebu niwaulize hii shule ilianza lini?
Nani anajua hii shule ilianza mwaka gani? Huyu anajua? Oh, when was this shule born? When was it born?
I don't know.
You don't know? Oh, it's not your mistake to not to know because you are new student. Kuna mtu ako na idea ya hii shule iliboniwa lini? Okay. So they are not aware when was the school born. It was born in 2008. Wamesema 208. Yes, 208. Oh, so since 208, guys, that is almost 6 campaign down the line for presidents. And then they are still here. So that means it's a recommendation school. It's a recommended school. VIP Queen Hairdressing Academy, guys, located in Nairobi, guys. Established, not born. I was there too. Huyu anaitwa Madikwa. Madikwa alikuwa hapa 2008. Madikwa, saizi nasikia ako na salon yake inakaa factory pale Nakuru. Madikwa, where are you locating your salon right now? How is the job opportunity? Yeah, huyo ni mwanafunzi mmoja kati ya wenye wamesomea hapa beauty, nini? VIP Queen Hairdressing. Huh? Yeah. So guys, you gather us. Unaweza lipa hata school fees. School fees hata unaweza lipa mara mbili, guys. Unaweza lipa hata school fees mara mbili, ukatanishe mara mbili, bora umemaliza. I'm in Turkey doing beauty. Guys, oneni, imagine niko na student mmoja anafanya beauty Turkey na alisomea kwa hii shule. Is a mentor. Is a mentor. Wacha kwanza tumpandishe atuambie how much is he consuming in Turkey in terms of beauty. Ako wapi hiyo mwanadada? Mwanadada mwenye ulisomea hapa, can you help your standard? I want to help you. Yeah, I want to help that lady who consumed education from here. Where is she? Yes. Mwanadada ako pale naye anafanya makeup. Yeye anafanya makeup. Na ungeenda utolewe kucha by the way. Hawa wanajua kutoa kucha. Ndio kufua nguo. Zinauma. Iko sawa. Si wanatoanga kucha huko, ndio? Yeah, guys. Yeah. Poa sana Rachel. So tuko hapa guys. Tuko hapa guys, if you want to locate any skills in terms of headache therapy for ladies, you come here on VIP Queen Hairdressing Academy, located inside Lon and Gara Street, RNG Plaza, house number 41. House number 41, guys. This is the only place where you get skills like hairdressing, guys. Hairdressing for only 2-3 months for 30,000. You consume a skills like nail pearl, kuweka makucha for 2 months 25K. You consume skills like dreadlock for 2 months. For 2 months, guys. 2 months 25,000. Yes. Makeup 2 months 25,000, guys. This is the only place you can consume those kind of skills. The best there is. I can show you the student who has been here for 2 weeks and what they have consumed and what they have inside their memories. I can show you. Let me show you guys. This is the only place on any guys. Hiyo ni kazi ya wanafunzi wamekaa hapa tu nini? Hii ni 2 weeks. Hiyo ni 2 weeks, guys.
Nyambi. Ndoke mina.
Hii ni 2 weeks, guys. Alafu mwalimu ako na namba yake. Guys, ushaona shule wako na namba hadi ya mwalimu. Si unaona ni shule mzuri? Ha? Ukiota usiku unasuka mtu na umekosea mahali unapigia mwalimu wako namuuliza hapa kunaendanga hivi. Yeah. So welcome to Queen. Mko Sunday? Hapana, tukwangi Sunday. Shule inakuanga kutoka Monday to Friday, si ndio? Kuingia ni kuanzia saa 2. Kuingia ni kuanzia saa 2 hadi mnatokanga saa ngapi? Saa 2 Saa ngapi? Saa 8. Basi unaweza endelea ndio hadi saa ngapi? Hadi mwisho ni saa 4. Yaani unaweza endelea Madikwa. Acha niwaletee huyu mwanadada naitwa Madikwa. Hey, Madikwa sure. Madikwa. Panguza. Yes, kuna accommodation guys. Kuna accommodation guys. Accommodation iko 8000 per month na kuna chakula. Na kuna chakula asubuhi na jioni. Sunday kuna breakfast, lunch na supper. 8000 peke yake na ni Nairobi City. City guys. Woo. What a dust that.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.